BIBLIA ni mawazo ya Mungu. Mungu ametupa neno lake ili tujue nini cha kuwaza. Neno la Mungu ni mawazo ama wazo la Mungu. Kwa kuwa Mungu anajua hatari na nafasi ya mawazo, ameamua kutupa mawazo yake katika maandishi. Neno la Mungu ni mawazo ya Mungu katika sura ya maandishi, in form of writings. Hauruhusiwi kuwaza nje ya neno. Haitakuwepo sababu ya kupewa neno la Mungu. Tumepewa neno ili tujue cha kuwaza, kwa sababu neno la Mungu ni mawazo ya Mungu in form of maandishi. Wewe ambaye umeitazama video hii, ninakusihi na ninakuomba sana mtu wa Mungu, kwa kuwa mafundisho yetu yamekuwa kichochezi kikuu cha miujiza ya watu, kwa kuwa mafundisho yetu yamekuwa sababu kuu ya mabadiliko ya maisha na tabia za watu, ninakuomba nenda pale YouTube alafu utasearch Mbingu Duniani TV. Ukishaona akaunti yetu pale, ninaomba usubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata mafundisho, na Mungu akubariki na Mungu akutunze. Be blessed, na hakika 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 maisha yako hayatabaki vile kupitia neno ambalo Mungu analishusha kupitia sisi. Hallelujah.